One Day Yes TV Online. Sisi.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online.
Niseme kwa upande wa grupu la Nyasa na Masa, Mungu awabariki sana sana tena sana.
Huyu hapa Rijero Dani Mjeshi. Tunapiga mastori na Power, mwanafunzi wake na Tolo. E bwana, tupo katika mazingira pale. Acha tuwasogelee. Bwana kaka, mambo vipi?
Mimi niseme kwa ajili yenu,
Fresh
Inakuwaje?
ndio nimepokea zawadi,
kama kaa unyama blaza,
Mzima kabisa. Mambo mengine anasemaje?
nimepokea zawadi, lakini nina zawadi yenu pia.
tupo kaka,
Power kama Power.
ndo mimi hujakosea.
Nina zawadi yenu, pongezi.
Tunakuwa hapo na Tolo. Acha tuome upande pili kwa Tolo.
Asante sana DJ wangu, kweli makofi tafadhali.
E bwana, Tolo mambo vipi?
Ah, shwari mwanangu.
Inakuwaje kaka?
Sana sana.
Sana.
Sana sana mwanangu.
Na kola umepoa.
Ya ni kweli mwanangu, naona ndio.
Asante, DJ wangu.
Tolo, tunakuja tunakuona mazingira ya msanii ambao unamsupport kwa kushuti ngoma zake. Amechukua jiko, leo ni siku ya furaha mojawapo kwake. Sijui kwa upande wako unalichukuliaje?
Ah, mimi mwenyewe nalichukulia hili swala ni nzuri kwa sababu gani? Mimi mwenyewe niko kwenye ndoa. Kwa hiyo alinisupport yeye mwenyewe, nyimbo yangu ya Boya alifanya yeye.
Piga twende twende, wape kidogo.
Kwa hiyo mimi ninavyoona hapa nilivyokaa, natoka kazini lakini nimeacha kazi ili nije nimsupport.
Yeah.
Alinisaidia sana, hapo sikumlipa hata shilingi 100.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Tolo Pro, hivi ni pongezi gani ambazo kumpa ndugu yetu hapa ambaye amechukua jiko?
Ah.
Ni pongezi gani ambazo unaweza kumpa ili naye ajisikie amani ambapo yupo yeye ametulia pale? Kwa sababu ni jambo kubwa sana, ni mojawapo kati ya sheria 10 za mwanadamu kuzitimiza. Mojawapo ameshaanza nayo. So, mpe pongezi ndugu yako.
Ya ni kweli kwa sababu mimi ningekuwa ni msanii najua kuimba, ningemwimbia nyimbo ile ajue ni kiasi gani mimi namheshimu na namthamini.
Yeah.
Lakini kwa sababu sina uwezo wa kuimba,
Wapi mwanangu babani
nitamshauri tu kwamba awe mwaminifu na awe mkweli kwa mke wake. Maana kila kitu kinaenda kwenye ukweli. Maisha ya ndoa haiombi ubabe. Maisha ya ndoa haitaki kwamba mimi ndo mwanaume. Maisha ya ndoa haitaki kwamba mimi ndo kila kitu. Ina maana kwenye familia bila mimi familia haiendi. No. Familia bila mwingine haiendi, bila mwingine inaenda, bila mwingine haiendi. Safi. Kwa hiyo nitakachoomba ni kumshauria tu aweze kukaa salama basi. Yeah.
Hiyo ni kweli. Tolo Pro, tumekuona leo umekuja haujaja na vifaa kama ukiwa jobu, kwa sababu haujaja na vifaa siku ya leo. Sijui ili naona unachukuliaje, kwa maana lazima ungechukua matukio hapa ukaonesha unyamwezi wako Tolo kama Tolo.
Jamani, makofi kupendeza.
Ah, mimi niko na ndugu yangu hapa ambaye huyu ni account manager kwenye ofisi yangu.
Asante DJ wangu, asante DJ wangu. Jamani, mama zangu, kwa heshima na taadhima, ningeomba basi tuweze kukaa kwenye nafasi yetu.
Mimi sijaja kwa niaba ya kushuti, nimekuja kwa niaba ya kumsupport ndugu yangu.
Asanteni sana jamani, asanteni sana,
Na labda nimekuja kwa niaba ya kushuti, ungeona nimekuja na vifaa na nini, lakini sijaja na vifaa kwa sababu nimekuja kumsupport ndugu yangu kwamba ameingia kipengele ambacho ni kizito.
asanteni. Moja kati ya baraka ambazo nimeziona Frank Sio, shukuru sana Mungu.
Kwa hiyo ni namna gani sisi ambao tuko ndani tumshauri na tumweke sawa. Ukweli kama mimi sija kushuti, nimekuja kumsupport ndugu yangu, ndio nilo. Yeah.
Na vipi, mimi nimesikia kwamba Power ni mwanafunzi wako kwa masuala ya kushuti.
Basi muda kama na hapa ni muda mzuri wa kuweza kuwakaribisha Umoja ni Nguvu Group popote mlipo.
Yeah.
Kwa hiyo ninaingiliaje? Maana nimesikia kwamba wanamwambia kwamba ni accountant, sijui account kama nani hapa.
Umoja Group, Umoja Group popote mlipo, karibuni.
Huyu sio mwanafunzi sababu ni mtu ambaye anajua, anaelewa.
Umoja Group popote mlipo, karibuni jamani.
Huu ni scout, ina maana yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho, twende tusiende, itoke isitoke.
Umoja Group,
Sawa. Kwa hiyo ninapofanya video lazima aje akague.
Umoja Group popote mlipo. Kama Umoja Group haipo, sisi tunaendelea.
Msanii hawezi kuchukua video mpaka yeye afike.
One Family,
Ina maana ruhusu kwanza video itoke ama isitoke. Yeah. Ikiwepo kwenye upande wa malipo.
One Family popote mlipo.
Msanii ikiwa anadaiwa ina maana video haiwezi kutoka, lakini kama ashalipa hana deni, basi hapo ndio video inaruhusiwa kutoka.
One Family get up ndugu zangu, kama mpo.
Yeah.
Power kama Power. Tunakuambia pande wa pili kaka. Tolo amesema wewe tena sio mwanafunzi, wewe ni kama sijui kama bosi wake.
One Family, One Family, One Family popote mlipo.
Hamna, mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, mimi ni manager officer wa Tolo Pro.
Wewe ni manager officer wa Tolo.
One Family popote mlipo, karibuni.
Ya, yani manager wa ile ofisi yake.
Na ulianza lini manager wako bro?
Jamani, makofi kwao, makofi kwa familia moja.
Sasa hivi ni muda, maana mimi nilianza kusoma nilivyojua, akaona ni vema ni anikabidhi ofisi nzima ya.
Jamani, ningependa kuambia wageni wetu tusio wengi wa kuongea,
Hiyo ni kweli.
tuongee kidogo, vitendo vingi.
Sasa Power, hivi ni kitu gani ambacho unakuja kumwambia mwenzako ambaye ameingia kwenye maisha ya ndoa wakati walitangulia, unamshauria nini?
Ya kikubwa ni kwanza avumilie. Unajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi, lakini pia kuna vitu baadhi tutamshauri ili aweze kulinda ndoa yake na akae na mke wake vema. Yeah.
Unamshauri. Na ni kipi ambacho wewe umekifurahia ambacho Mr. Walimwengu Frank amekifanya, umejisikia raha upande wa sherehe?
Kwanza naweza nikasema amefanya uamuzi wa kiume ya, lakini pia nimefurahi kwa sababu tumeongezeka watu ambao wameoa.
Ya, kwa majina naitwa Fabi TZ.
Tumeongezeka.
Ya.
Ndo admin wa kikundi cha Walikale.
Na sasa hivi hapa kwetu watoto wadogo ndo ambao wanaoa sana. Kwa vipi nao? Maana inatambulika sana hapa kwetu watoto wadogo, kuna mtoto wa miaka 15, 14, 17 anachukua jiko. Kweli naona alichukuliaje hapa kwetu?
Kwanza udogo sio miaka au ukubwa sio miaka, naweza nikasema hivyo.
Tunatoa zawadi yetu.
Kwa hiyo udogo ni hali au naweza nikasema ni kitu ambacho mtu anakifanya. Unaweza ukawa mtu mzima na una umri mkubwa, lakini vitu unavyovifanya vikaonesha wewe ni mtoto tu.
Asante, makofi kwao jamani.
Kwa hiyo naweza nikasema udogo sio miaka kabisa.
Makofi kwa mkono.
Ya.
Na Power, unawashauriaje ambao hawajaoa?
Wanatakiwa wajipange, wakijikoki, wakikaa vizuri kwenye mfumo wachukue jiko tu.
Asante, kundi la mwisho ambalo liko hapa
Chukua jiko.
Ya.
kwa ajili ya zawadi, ndoa na mahusiano popote mlipo.
Okay. Tuame upande wa pili kwa Tolo.
Ndoa na mahusiano popote mlipo jamani, karibuni.
Tolo bro, Tolo bro, Tolo bro. Upande wako kaka.
Sawa.
Tunataka tusikie neno la mwisho kwa Mr.
Wale wapenda nao sasa ndio muda wenu.
Walimwengu.
Ndoa na mahusiano popote mlipo jamani, karibuni.
Ni kwamba atambue sisi ni watu wake wa karibu na sisi ni nguvu yake.
Ndoa na mahusiano popote mlipo.
Kwa hiyo asijisikie mpweke, ila tu akumbuke kumpenda mke, maana kama amechagua hakulazimishwa.
Karibuni jamani. DJ let's go.
Matatizo ni mengi, unajua mwanzo wa matatizo ni mwisho wa furaha.
Asante DJ. DJ, kama ndoa na mahusiano hawapo,
Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu gani? Amechukua mke ameoa sasa.
kama ndoa na mahusiano hawapo, sisi tunaendelea.
Kwa hiyo kama ameamua kuoa basi ndio ameamua.
Mabrand OG popote mlipo.
Kama ameamua basi awe mtulivu na awe mwaminifu.
Mabrand OG popote mlipo.
Masuala ya kutongoza tongoza ovyo ovyo achana nayo sasa, muda umeisha. Kwa hiyo kama amechukua jiko aweze kutulia tuna na mke wake.
Mabrand OG popote mlipo, karibuni.
Sawa.
Makofi kwao jamani, tafadhali.
Basi upande wa pili neno la mwisho kwa TV ya One Day Yes.
Makofi kwao jamani.
Ni kwamba
Asante.
TV zetu ni hizi hizi, kwamba waendelee na sisi watazamaji tuendelee kuwasupport. Kwa hiyo wasikose kusubscribe na kuendelea kuwafuatilia, sisi tupo na sisi ndio kila kitu, na nyinyi bila sisi, bila nyinyi sisi hatuwezi kufika popote. Kwa kikubwa watu watambue thamani yenu na waendelee kuwafuatilia. Asante.
Tuame upande wa pili kwa Power. Power, tunataka kusikia neno la mwisho kumwambia Mr. Walimwengu Frank kwa kuchukua jiko.
Ya, kwanza cha kwanza ni hongera sana kwake sababu amefanya uamuzi mkubwa na ni uamuzi wa kiume sana.
Asante DJ.
Lakini pia anatakiwa avumilie changamoto za kwenye ndoa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho nitakachomshauri ili aweze kudumu kwenye ndoa yake.
Ukiwa na zawadi inafuata mama hapo. Asante jamani. Asante.
Hiyo ni kweli.
Makofi kwao jamani tafadhali.
Eh bwana, neno la mwisho kwa TV ya One Day Yes.
Ya, mashabiki wa TV ya One Day Yes waendelee kuifuatilia, lakini pia wasisahau kusubscribe ili wawe wa kwanza kupata vipindi vyote vya hapa kwetu kati.
DJ asante. Jamani, tunaenda kwa upande wa media. Nahitaji media zote ambazo ziko hapa
Ya.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online.
kwa kile ambacho mmekiandaa tuweze kuinuka kwa pamoja.
Hapa ni Tiara Brand.
I Love Vibes Alexander TV, Mbavu GPS, Kasako Sadi pamoja na Vibration One Day Yes TV na Drama TV popote.
Ikiwa ni mara kwanza katika simu zetu, kama na subscribe na like na comment kwa comment zaidi. Aliyoko nyuma kamera director wangu wa pale director Uskini. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi